Tukumbuke kuwa kila zama zinapoendelea kusonga mbele, kuna mambo tunapiga hatua kwenda mbele, lakini kuna mambo mengine tunapiga hatua kurudi nyuma. Ninaposema amka usilale, unatakiwa ufahamu wakati tunasonga mbele katika baadhi ya mambo, muda huo huo tunarudi nyuma kwa hatua kadhaa katika mambo mengine. Wapi tunasonga mbele na wapi tunarudi nyuma, ili ukikaa fikiria vizuri, usisinzie, usilale, amka katika kuyafahamu hayo. Tunasonga mbele katika sekta na upande wa teknolojia. Walillahi alhamdu, nyinyi wenyewe mnashuhudia msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa akiutumia yeye mwenyewe kabla ya kuondoka kwake, bali waliurithi na baadhi ya maswahaba wakiendelea kufanya ibada ndani ya msikiti huo, msikiti uliojengwa katika ushiriki wa ujenzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulitumika mkono wake na yeye kushiriki katika ule ujenzi. Lakini hadithi za wakati huo ambazo mpaka leo zimetufikia katika kuuzungumzia msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilifika wakati mvua zikiwa zinanyesha, Mtume akiingia msikitini kuswali, anatoka hali ya kuwa paji la uso wake limejaa tope, kuonyesha msikiti ulikuwa katika hali fulani, uliezekwa kwa makuti ya mtende, lakini ndani kulikuwa hakuna floor wala hakuna tandiko la aina yoyote. Na ndio maana hata zile hoja zilipokuja kwamba unaruhusiwa mtu kuswali na viatu vyako kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimradi tu viatu viwe tahara. Taib, ni sawa, lakini pia ukumbuke wakati unazungumziwa huo msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kuswali nao na viatu, sio msikiti uliotandikwa mazuria, ni msikiti ambao ni ardhi ya kawaida. Sasa teknolojia ilipoendelea kukua, ukienda leo katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ukaambiwa msikiti huu ndo ule uliohadithiwa ya kwamba wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia kwenye msikiti huo msimu wa mvua, anaonekana akitoka paji lake la uso lina tope. Kauangalie hivi sasa huo msikiti ulivyo, sio ule. Kuonyesha teknolojia tunasonga mbele. Lakini si hivyo tu, wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka maswahaba, usafiri walikuwa wakitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, usafiri waliokuwa wakitumia ni wanyama, farasi, ngamia. Leo teknolojia imekuwa, kuna usafiri wa anga, kuna usafiri wa majini, lakini kuna usafiri wa nchi kavu, tena wa aina tofauti tofauti. Teknolojia tumesonga mbele, alhamdulillah. Lakini hata leo tunapepewa na mafeni haya. Zamani hapo mtu akijisikia joto ilikuwa kipepeo chake ni kiganja chake. Tumia kiganja anajipepea, kama ndio usiku, usingizi ukimpata analala, kiganja akakishusha, joto linaendelea. Akikurupuka joto limemzidi, anaanza tena upya kujipepea na kiganja. Lakini ikaenda teknolojia ikaanza kusogea kidogo, Watu wakavumbua vipepeo. Kuna kitu kinaitwa kipepeo. Kwa ukanda wa kwetu huku kulikuwa na design fulani ya kipepeo kinasukwa na ukili, kinakuwa cha duara hivi, katikati unawekwa mti. Basi kuna machata ya majina mbalimbali wenyewe wakina mama walikuwa wakiandika. Unachukua kipepeo kile unajipepea wakati wa joto, lakini usingizi ukikushika unakitupa pembeni, joto linaendelea pale pale. Teknolojia ilisogea, zikavumbuliwa feni hizi, zikaja aina mbalimbali za feni. Kuna pangaboi hizo, kuna feni za mezani, kuna kila aina. Lakini teknolojia ilisogea, zikapatikana AC. Una seti kiasi unachokitaka wewe cha baridi, basi unapulizwa na baridi. Baridi limezidi, unapunguza na unalala kwa kipimo kile kile ulichoseti. Ukiamka unakikuta iko iko. Kwa teknolojia tumesogea, lakini rudi nyuma sasa. Kitu gani ambacho kinazidi kupungua siku hadi siku? Kila zama zinapoendelea kusonga mbele, kuna mambo yanashuka badala ya kusonga mbele. Takwa, uchamungu. Wewe ukilinganisha uchamungu wa watu waliokuwa wakiishi wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ukisogea kidogo kwa wale wanafunzi wa maswahaba, ukisogea kidogo kwa wanafunzi wa tabi'in, ukisogea kidogo kwa wanafunzi wa tabi'i tabi'in, utaona kila siku kuna vitu vinashuka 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 vinashuka. Sasa kufikia katika zama zetu ndo tumeporomoka. Sasa kadiria kutoka hapa tulipo uko kuna tunakoelekea huko mbele, yani kile kizazi baada ya sisi hapa sote sisi kuondoka, hatupo duniani, hiyo generation itakayofuata baada ya umma huu wa sasa, unafikiri hali itakuwaje katika sekta ya uchamungu? Ikiwa hivi sasa mpaka mtu anakwenda kudai haki yake, anaona ni haki ya kibinadamu, na kama hakupewa anaona anadhulumiwa. Mwanaume anakwenda kudai haki yake ya kimsingi kama mwanadamu, eti na yeye aolewe, nataka na yeye aolewe mwanaume. Zama tulizokuwa nazo sisi hapa, mashoga wamejaa kibao kila kona, kila eneo. Wanaume ambao sio riziki, wanaume walio left group wako wengi, na wanaona tu maisha ya kawaida kabisa. Maana yake katika hatua tuliyofikia kwenye zama zetu, tunaona kabisa ile lenki ya uchamungu inazidi kushuka siku hadi siku, inashuka. Wakati teknolojia tunasonga mbele, uchamungu tunarudi nyuma. Sasa AMKA, usilale. Kuna baadhi ya mambo yanapoendelea kutusogelea, tufahamu tuna haki ya kujilinda kwenye mambo mengine ili tusiharibikiwe. Tuna haki ya kukaa vizuri na kutoa maelekezo mazuri, kuwakagua watoto na kuwafuatilia. Hali si nzuri katika sekta ya hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika sekta ya uchamungu tunashuka. Ndugu zangu, nataka niwaambie jambo kwamba dunia leo ili isimame sawasawa inahitajia makundi ya aina nne. Dunia ili isimame sawasawa na kuepukana na hayo majanga na madhila ambayo kwa sasa dunia imevamiwa na hayo. Watu wa sampuli nne ni watu muhimu sana. Makundi ya watu wa design nne ni makundi muhimu sana, Na ndio wakati wao sasa wa kusimama imara, lakini sharti na wao wenyewe wawe wamekaa imara kwa kutazama mustakbali wa maisha yanavyoendelea hivi sasa na huko tunakuelekea. Wanasema wataalamu, la yaqumu dunya illa bi arbaa, dunia haiwezi ikasimama sawasawa isipokuwa makundi ya dizaini nne yapatikane. Kundi la kwanza walisema alulamau. Dunia hivi sasa inahitajia sana wanawazuoni, inahitajia sana wanawazuoni wasimame katika nafasi yao kama wanawazuoni katika kutoa maelekezo yaliyo sahihi, miongozo iliyo ya sawasawa, ili kuyafikia malengo ya dunia ipate kuwa na utulivu. Kazi ya wanawazuoni ni kuelimisha jamii na kutoa maelekezo stahiki. Lakini kundi la pili linalohitajiwa, al-umara, viongozi. Wakati wanawazuoni wanatoa maelekezo, lazima wapatikane viongozi wa kuyasimamia yale maelekezo. Hawa viongozi kazi yao ni kusimamia yale yanayoelekezwa na wasomi, wanawazuoni. Lakini dunia inahitajia kundi la tatu, al-ghuzat, jeshi. Jeshi ambalo kazi yake kubwa, jeshi hilo litakuwa linalinda kinachosimamiwa na viongozi, kilichoelekezwa na wanazuoni. Wao wanalinda yale maelekezo yasije yakaharibiwa. Kwa hiyo lazima kundi hili liwepo. Na kundi la mwisho, ahalul kasbi. Dunia inahitajia matajiri, matajiri ambao wao kwa nafasi yao baada ya kupatikana maelekezo kutoka kwa wanawazuoni, usimamizi ukapatikana kwa viongozi, ulinzi ukapatikana kwa jeshi, wao watatoa mali zao, yani kuhakikisha wanakaa kwenye nafasi za uwezeshaji wa hayo. Yani lazima haya mambo yawezeshwe, wapatikane wawezeshaji. Kwa dunia inahitajia wawezeshaji wa mambo ni matajiri. Dunia inahitajia walinzi, jeshi. Dunia inahitajia wasimamizi, viongozi. Dunia inahitajia waelekezaji, maelekezo yaliyo sahihi, wanawazuoni. Dunia ikikosa hawa watu au hawa watu wakaamua kuacha nafasi zao katika kuhakikisha kwamba wanasapoti ili dunia isimame vizuri, wakiacha tu nafasi zao dunia inaharibika. Kwa mfano tuchukulie, mimi naamini kama katika upande wa dini, wanazuoni wote wa dini zote, sidhani kama kuna dini inaweza ikawa inasapoti dini kama dini iwe inasapoti ushoga, ndoa ya jinsia moja. Sidhani kama kuna dini hiyo. Maana yake kama kuna wanazuoni wanaotoa maelekezo kwamba hili halifai, halitakikani kwenye maisha ya wanadamu, sio utu na wala sio ubinadamu, basi viongozi wasimamie. Basi hawa majeshi wahakikishe wanalinda.
Ikitokezea watu wanaonekana wanaishi katika mazingira yasiyoeleweka, wenyewe vipi? Ah bana, mimi huyo basha wangu, basha wako unachukua unasweka ndani kwa nafasi yako, unasimamia ule ulinzi. Yasinge kuwepo, lakini inawezekana ikawa labda kuna maelekezo yanatolewa na wanazuoni kutofaa kwa hilo jambo. Lakini je, viongozi wanasimamia au ndio kwanza wanasema huyo bana ukimkataza utakuwa unakiuka haki za kibinadamu? Sasa ubinadamu au ni kudhalilisha ubinadamu wenyewe? Hapo kuna kuudhalilisha huo ubinadamu wenyewe. Ndio wanasema kwa mfano kama sisi Waislamu tumepewa fursa za kuoa mpaka wake wanne. Sasa ikitokezea na hii hikima yake ni kwa sababu wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume, wengi sana wanawake kuliko wanaume. Sasa ikitokezea huyu mwanaume anadai kuolewa, lakini ataolewa na mwanaume mwenzie, maana yake kuna dhulma ya wanawake wanne ambao walitakiwa waolewe na yeye, hawa watakuwa wako mtaani. Lakini kuna wanawake wanne wengine wa mume wake yeye, hao pia watakuwa wako mtaani. Sasa ukitazama unakuta kuna dhulma za wale ambao wenye haki zao wanadhulumiwa. Sasa ukisema kuna haki ya kibinadamu eti wanaume kwa wanaume waoane, alafu ndo haki ya binadamu huo, wakati kuna wengine wenye haki zao hasa ndio wanadhulumika, sio sawa sawa. AMKA usilale. Zama tulizonazo ni zama ngumu, lakini huko tunakoelekea kutakuwa ni pagumu zaidi kuliko hapa tulipo. Tunaendelea kusonga mbele katika teknolojia, lakini tunarudi nyuma katika hofu ya Mungu na ucha Mungu unashuka sana. Katika kumbukumbu, wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliwapika maswahaba, aliwapa maelekezo maswahaba, aliwapa elimu maswahaba, wakamuelewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaelewa dini inatakaje, watu waishi vipi. Ifika wakati maswahaba walikuwa wenyewe wakihurumiana kweli kweli, mpaka mtu anaona ikicha kwangu bora apate yule. Mimi kila ninapokumbuka katika miongoni mwa yale ambayo Mtume swalla sallam alifanya kazi kubwa katika kuwaelimisha maswahaba mpaka wakaishi hivyo, huwa siachi kukumbuka kisa cha wale maswahaba watatu ambao walipata majeraha mazito katika moja ya vita vilivyopiganwa wakati huo, vinaitwa vita vya Yarmouk. Mpaka vita vinamalizika, ule mtiti wake ulikuwa mkubwa. Watu watatu walikuwa katika hali mbaya sana, kila mmoja anagaragara katika sehemu yake, damu zinachirizika za kutosha. Mmoja alikuwa anaitwa Al-Harith ibn Hisham, mwingine alikuwa anaitwa Ayyash ibn Abi Rabia, ambaye huyu na Khalid ibn al-Walid walikuwa mtu na binamu yake. Lakini mwingine alikuwa anaitwa Ikrima ibn Abi Jahali. Hawa watatu walikuwa katika hali ngumu sana baada ya vita kuwa tayari vimetanzuka, vumbi limetulia tulia. Wakati maswahaba wanatafutana, wakawakuta hao, wakapita katika eneo. Wa kwanza kumuona walimuona Al-Harith ibn Hisham. Al-Harith ibn Hisham katika kile kikundi kilichokuwa kikipita pale cha maswahaba, alipowaona mmoja wapo ameshika kidumu cha maji, kiu kilikuwa kimemshika sana, akaonyesha ishara kwamba anayahitajia yale maji. Wakamkimbilia kwa lengo la kumpa maji. Wakati maji yanasogezwa kwa huyu bwana mkubwa Al-Harith ibn Hisham, anatazama pembeni, Anamuona mtu mmoja anaitwa Ikrima ibn Abi Jahali, anayatazama yale maji, anayakodolea macho yale maji, kwamba na yeye anayahitajia. Haya, angalia nini kilichotokea. Wakati Al-Harith ibn Hisham anataka kupewa yale maji, anatazama upande wake wa kulia, anamuona Ikrima na yeye anayahitajia yale maji. Aliwaambia, idfa'uhu ilai, hapa piteni, nendeni mkampe yule bwana mkubwa, inawezekana yule kabanwa zaidi kuliko mimi. Wakafika kwa Ikrima ibn Abi Jahali, anataka na yeye kuyapokea tu yale maji. Anageuka upande wake wa kushoto, anamuona Ayyash ibn Abi Rabia, naye anaashiria yale maji anayahitajia. Ikrima ambia, jamani, piteni hapa, nendeni mkampe yule. Maswahaba wanapita pale mbio, wanafika kwa Ayyash ibn Abi Rabia, wanataka kumpa yale maji, anamalizika kukata roho. Unaona da, sasa cha msingi tuwahi kwa yule wa katikati. Wanafika kwa yule wa katikati, na yeye anamalizika kukata roho, maji wameyashikilia mkononi. Ah, tumuwahi yule wa mwanzo. Wanakwenda kwa yule wa kwanza, na yeye muda si mrefu ametoka kuzimika, kakata roho. Wote watatu waliyakosa yale maji na hatimaye walipoteza maisha. Na hii kwa sababu gani? Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khaswasa. Ilifika wakati namna walivyoleleka katika maelekezo yale ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipeana kipaumbele wao kwa wao kabla ya nafsi zao. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khaswasa, ijapokuwa kitu walikuwa wana shida nacho, lakini walikuwa wakimpa kipaumbele kwanza mwenzao. Hivi ndivyo walivyoishi, na hii yote ni kwa sababu ile takwa ilikuwa kubwa, pamoja na kuwa teknolojia ni ndogo. Zamani teknolojia ilikuwa iko chini, lakini takwa, ucha Mungu na hofu ya Mungu na watu kuishi katika maelekezo sahihi yaliyoelekezwa na wataalamu, ulamaa, wasomi, na hasa kwa wakati huu alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akitoa maelekezo yake, wajanja wote wanayafuata maelekezo yale, ila wale wasiojitambua ndio walikuwa wanaachana na yale, lakini wajanja wote walikuwa wakifuata maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na waliishi hivyo, watu waliishi kwa upendo. Leo hii sasa tukatoa tu hata mfano mdogo, anaweza akajitokeza mtu yeye kwa nafasi yake, kwa uwezo wake aliyokuwa nao, au kwa connection zake alizokuwa nazo, kuna watu wanazungumza nao wako nchi za nje huko, basi zikapatikana fursa, zikatolewa tiketi. Bwana, nataka tiketi hizi 20, watu 20 wamepata nafasi za kwenda hija. Sasa ndo unaletewa wewe nafasi 20 za watu kwenda hija za bure hizo, unafanya nini wewe? Inawezekana nafasi hizo zilizoletwa wale wanaostahiki kwenda hawapewi, bali kinachofanyika hapo ni biashara. Sasa atafutwa mtu mwenye hela ndo anauziwa, atafutwa mtu mwenye hela anauziwa, anauziwa. Kumbe zilikuja hizi za ofa tu, bali kila mwaka mtu anampeleka mjomba wake tu, anaenda kuiji mjomba wake, kila mwaka anaenda mjomba tu. Bwana wewe, kila miaka yote anakwenda mjomba wako tu, zikija ofa yeye mjomba wako tu, mjomba wako tu. Kwani kuna wengine si wapo wanahitajia kwenda hija? Wapewe basi na wao. Si kwamba una uchungu kuwa kuna pesa yako umetoa mfukoni, hapana, ni ofa, kuna mtu kajitolea, lakini bado wewe unakomaa nazo hizo hizo nafasi. Watu wapendani, kwa sababu Takwa inashuka, takwa inashuka. Afadhali basi hata kama unakwenda kila mwaka huko hija, kila mwaka unakwenda wewe tu, tena kwa tiketi za ofa, basi labda iwe wewe ni katika watu ambao kazi yako kubwa kule ni kutoa taaluma, kutoa maelekezo kwa wale mahujaji. Wewe unatakiwa uende mara kwa mara, uende tu, kwa sababu si mwalimu, kwa sababu hija inahitajia taaluma. Watu wengi wanakwenda hija kule mamumbumbu, hawajui chochote, hawajui hata pa kuanzia, wanaanzaje, wanafanya nini, hawajui, kwa sababu miaka yote wameishi katika Uislamu, lakini somo la hija hawajalisoma. Na kikanuni kwamba ili somo upate kulisoma, maana yake angalau uwe na matumaini. Kwa mfano, ukiwa mfanyabiashara unalazimika kusomea somo la muamala, yani fiqhul muamalati, yani fiqhi ile sheria inayoelekeza masala ya biashara zinafanywa fanywa vipi kwa mujibu wa sheria. Ukiwa umeshatimiza vigezo vya zaka, basi unatakiwa uisomee zaka inatolewaje kwa utaratibu upi. Bana, unatakiwa unalazimika kufunga, lazima usomee elimu ya somu yenyewe ili ujue vitu gani ukivifanya vitaharibu saumu yako na vitu gani hata kama ukiambiwa saumu imeharibika, wewe unasema saumu bado ipo, kwamba hivyo unatiwa mashaka tu, lakini kusahihi kwamba saumu haijaharibika, lazima usomee. Basi hivyo hivyo kama tunavyowajibika kuisomea zaidi ibada ya swala, kwa sababu wakati wote tunayo. Sasa elimu ya hija watu wao wasomi sana, kwa sababu wengi hawana uhakika wa kwenda huko kutokana na mazingira. Ndio maana kule wanapokwenda wale ambao imetokea kama zari tu ghafla vup, tiketi hiyo hapo hiyo. Basi akienda kule inatakiwa lazima apate walimu waweke semina, wasomeshe, waelekeze, tunaanza kitendo hiki, wanafanya fanya hivi na hivi na hivi na hivi mpaka jambo linamalizika. Hao sawa, hata kama wakienda mia kila mwaka, lakini kuna mtu mwingine anang'ang'ania tiketi za ofa, akienda kule hana kazi yoyote, hana kazi yoyote kule, lakini ana miaka karibuni 10 anaenda yeye kila mwaka anakwenda, kila mwaka anakwenda. Wape na wengine. Tusiishi katika maisha ya roho mbaya. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, AMKA usilale. Zama tunazokwenda nazo ucha Mungu unashuka sana, lakini wakati huo teknolojia inazidi kusonga mbele. Itafika wakati hata usafiri wa magari au bodaboda itakuwa tena wewe hupati tabu mpaka ushikilie msukani. Utakuwa na remote yako umekaa tu unabonyeza tu kibofya, una seti kwamba hapa isimame sehemu fulani, wewe unalala usingizi kimya. Ikishafika katika eneo lake inapiga honi, inakuamsha wewe, bwana tayari, pwe pwe pwe, inakuamsha. Huko baadaye teknolojia itazidi kukua. Lakini kama sasa hivi mtu yuko ofisini au yuko nyumbani analituma roboti linafanya kazi zake zote, yeye katulia tu. Iko miroboti sasa hivi inatengenezwa miroboti inafanya kazi zote. Bali teknolojia imekwenda zaidi, imefika wakati kuna maroboti wengine wametengenezwa maroboti wa kike. Maroboti wa kike. Basi unaishi naye kama mke vile. Na mambo mengine yote wanaofanya wanawake naye anafanya, wala hana shida, lakini roboti kasoro kuzaa tu alizai. Sasa teknolojia inakuwa, lakini wakati huo ucha Mungu unashuka. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Jamani, tusijisahau, tuamke, tuwe tunakumbuka kwamba tuna maisha mengine baada ya maisha ya hapa, nayo ni maisha ya akhira, yanahitajia maandalizi yetu ya uchamungu wetu, kumweka Mungu mbele kuliko kitu chochote, ndio tunaweza tukafanikiwa. Tukija tukijisahau kwa teknolojia zinavyoendelea kukua, bali zinaturudisha nyuma tu, sisi tunarudi nyuma, tunajisahau kabisa kwamba kana kwamba Mungu hayupo. Tutafeli, hatuna maisha marefu hapa duniani. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe na atusaidie katika kuyafikia maendeleo ya kiteknolojia bila ya kusahau tutengeneze maendeleo ya nyoyo zetu katika sekta ya uchamungu. Tusirudi nyuma.